Wa shukurani mkuje kama mko.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwangu ni kushukuru. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwangu ninashukuru. Watoto wa mami, ilikuwa siku ya Alhamisi. Mtoto alinikujia akaniambia, baba, mbona hukunipigia simu twende kanisa nikubebe? Jumapili nitakuja, usiondoke vile unaondokanga, nitakuja na gari yangu twende kanisa. Nikamwambia sasa, mtoto, chukua ile ninayo uende naye kwa nyumba. Biblia inasema yule anaacha anaongezewanga. Sasa hivi najua tarehe 17, mimi najua wewe umepata advance, lakini usitoke kwa nyumba ya baba bure. Kamwambia chukua unga ndio hii, sabuni ndio hizo, mayai ndio hizo, uende naye kwa nyumba. Friday saa 12 pigiwa simu naambiwa mtoto ako mahututi, kuja haraka huko Mama Lucy, sio kwa Mama Lucy ndani. Kama angeingizwa kwa Mama Lucy sasa ningemwambia natangaza matanga. Alizirai tu kwa kazi na mnana akaanguka na akazimia, si tayari ningekuwa na matanga. Nikapika magoti nikasema, kabla sijaenda huko, Mungu wa mami nitangulie. Kweli nifike kwa saa 1 nakuta mtoto amewekewa ile kitu ya kuongeza pumzi. Mimi mwenyewe pia nikazirai, nikasema ni nini inaendelea kwa nyumba yangu sasa? Mami wa kwangu mgonjwa, mtoto ndio huyu mgonjwa. Nikasema Mungu wa mami unianulie bendera ya uhai. Saa ile niliingia, mkubwa akasema, mimi naona mtoto wako vile umekuja pasta atapona. Akaniambia sasa ametolewa kwa ICU, amepelekwa kwa wodi, sasa anaendelea vizuri. Nikasifu Mungu, nikasifu Mungu. Amerudi kwa nyumba, na mimi najua maombi ya mami itamfungua. Hayo tu.
Yende. Magonjwa yende. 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 Ile yote aliwatendea, si amewatendea mkiona, hata yeye atafanya mkiamini Mungu wa mami. Mami afanye kazi. Amen.
Bwana asifiwe, watoto wa mami. Bwana asifiwe. Adui wa Yerusalemu washindwe. Wale wanaotafuta kuangusha Yerusalemu washindwe. Mungu wa mami anawaona. Anafikiria ati wanajificha, Mungu wa mami anawaona. Na Bwana asifiwe. Mimi ni shukran, nilikosa hapa karibu wiki 2-3 hivi, na nilienda nyumbani. Shukrani yangu ni ya kwamba Mungu wa mami aliniongoza, nikafika, nikatembea salama, nikafika salama tena, ameniongoza nikarudi, na nimefika. Mimi ndio huyu, niko na nyinyi hapa. Bwana asifiwe sana. Umefanya mzuri mtoto wa mami kufungua sauti ya mami. Kila mtu ule ambao aelewi Jerusalem, nafikiria alielewa. Usirudie makosa tena. Kwa hivyo tushike mkono wa mami, tutembee na yeye. Na unajua mahali yeye iko saa hii, yeye sasa yako na nguvu. Kitu ikienda kukushika, anaonyesha huyo ni wangu, huyo mtu asiguse, na unapona. Mtoto wa mami, usitembee na uoga. Mami alimaliza uoga ya Jerusalem. Watoto wa Jerusalem hawakuangi na uoga. Mmeona watoto hapa wadogo namna hii, mmeona vile wanacheza. Lakini hapa tushike msalaba ya Bwana, kwa sababu hapa hakuna mchezo. Hapa hakuna mchezo. Ukija hapa na mchezo, we utaonyeshwa mwenyewe, kwa sababu Mungu wa mami yuko. Hakukufa. Mami alienda kuvalishwa taji. Si alikuwa anaimba wimbo iko hapa tena. Ukimaliza kazi utavalishwa taji. Na yeye uzuri ile mimi ninaona sasa, ukiwa hata njiani popote we unatembea, Mungu wa mami, mami mwenyewe Anaonyeshanga tu Mungu wa mami, Mungu wa Mungu wake. Huyo ni wangu, mtu asiguse. Na mnakuja. Ni hayo tu. Asante sana.
Alienda, tuende vile alienda, tuende ya, tuende vile alienda, tuvae vile alivaa, tuvae vile alivaa, tukesha vile alikesha, tukesha vile alikesha.
Kisirani katika hekalu Yesu toa. Mimi namshukuru Mungu wa mami mwenye ametulinda na kutufikisha siku hii ya leo. Kwa maana kama sio Mungu wa mami hatungeweza kuona siku ya leo. Tunamshukuru kwa uhai. Ni hayo tu.
Bwana asifiwe watu wa mami. Bwana asifiwe tena. Kwanza ningependa kutoa shukurani, kushukuru Mungu wa mami. Kasi ye 3 weeks ago singekuwa hai. Tulikuwa shughuli yetu ya muziki, tulikuwa tuna shoot, tukavamiwa na ilikuwa usiku, tukavamiwa na majambazi kadhaa. Lakini saa ningewahimiza watoto wa mami mtembee na picha za mami. Juu picha za mami ndo ziliniokoa. Picha ya mami ndo iliniokoa actually. Juu alafu msidharau hizi video, mfuatange hizi video. Juu hizi video utaonekana huko nje, watu watakujua, watajua wewe ni nani na watakuachilia. So mi wakitu attack, kuna mmoja aliniangalia akaniambia wewe sina kujua. Alafu akaambia wengine, najua hii gadhe. Kumbe aliniona kwa hizi video, one of the videos. Wakaniambia in fact nitoke tu mbio. Kwenda kutoka mbio, mmoja wao akanifuata. Akaniambia wewe kwanza vile tunakujua, wewe nitakubeba free mpaka kwenu. Na ilikuwa masaa 8 za usiku. Na kasi picha ya mami. Kasi picha ya mami, tulikuwa na producer wangu, director wangu, kila mtu alikuwa. Hao pia wangewachiliwa kama si maombi ya mami na picha ya mami. Kama si maombi ya Jerusalem pia. Na pia hizi video mzidi kufuatia, make sure unaonekana hapa. Hiyo scenario yote ilini inspire kufanyia mami ngoma. Wakitaka concert sitaimba, nitataka tu muisikie.
Oh, yeah. Oh, ah, mami, ni wewe pekee. Mungu wa mami, ni wewe pekee. E mami wetu ulifufuka e. Ndani yetu mami unatupenda e. E mami wetu umefufuka e. Ndani yetu mami unatupenda e. Haleluya, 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 haleluya. Pastor Phillips anapita, mami alikuja akatuita. Trust ilikuwa inapita, she was there na tukashiba. Sai every night and day ako na God na alishinda. Amefufuka ndani yetu, mami tundo wina. Mami wetu, mami wetu, haleluya, mami wetu, haleluya, mami wetu, haleluya, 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 mami wetu, haleluya, mami wetu.
So, hiyo ndio iko sawa ama iko sawa?
Asifiwe tena. Mi nashukuru Mungu wa mami. Hiyo siku hiyo Sanda amesema wiki 3 zilizopita. Mi hata niliona tu namba mgeni na ilikuwa saa 8 ya usiku nikashindwa. Hii sichukuangi namba. Lakini hiyo siku nilichukua. Sasa wale walikuwa wamemshika, wale walikuwa wamewashika mateka. Huyo mwenye alikuwa naye akimlete kwa nyumba ndio aliniambia, mama usijali, niko na kijana wako juu. Walikuwa wametekwa lakini mimi ninamjua. Sasa mimi namsafirisha kufika kwa nyumba, so usiwe na wasiwasi. Ndivyo ilikuwa watoto wa mami. Kwa hivyo nashukuru Mungu wa mami Na tuzidi kuamini huyu Mungu wa mami kwa sababu ya uwezo wa Mungu wa mami na kwa sababu ya injili ile mami alituachia ndio inatuokoa ikitutoa kwa hii mambo mnaona. Kwa hivyo nashukuru, asanteni watoto wa mami.
Yende. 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 Yende.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe sana. Hata mimi mwenyewe mkiniangalia ni kuhuzunika. Hata uso wangu hii sio ati iko sawa kwa sababu ya makosa kwamba kupitia pale.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mami alituambianga neno la Mungu halina uzee. Bwana Yesu asifiwe. Mami alisema siku ingine ukisikia wa mapasta nje wakisema ati nimeretire kwa neno la Mungu, jua huyo mtu ni shetani. Neno la Mungu mtu aendange retire. Bwana Yesu asifiwe.
Watoto wa mami, asifiwe tena. Kisirani katika Yerusalemu ipate kushindwa. Kisirani kwa Mose riswa. Kisirani kwa David riswa. Kisirani kwa nyumba ya mami riswa. Watoto wa mami, narudishia Mungu wa mami shukrani. Nilikuwa nimekaa watoto wa mami karibu miaka 10 kama sikanyagi nyumbani. Lakini kwa maombi ya mami, mami aniambia usikimbie kwenda nyumbani, naona kipo mtu anakutafuta. Lakini nikaona ni ukweli, nikatulia. Hii miaka yote kuanzia 2018 sijakanyaga nyumbani. Juzi vile ile wiki tulizunguka tukamaliza, nikasema mi naenda wapi? Nyumbani. Kajitakaza, nikasema ninaenda, sitakuja hapa kusema mbele. Nashukuru Mungu wa mami, nilitembea na Mungu wa mami akaniongoza kwa safari, nikaenda salama na nimerudi salama. Jina la Mungu wa mami litukuzwe.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Adui ya Yerusalemu washindwe. Wakutafuta nyumba ya mami wapate kushindwa. Mungu wa mami aendelee. Watoto wa mami, Jumamosi tarehe 11 nilikuwa kazini. Nikapigiwa simu kutoka nyumbani, mtoto ni mgonjwa. Nishindwe chenye nitafanya, lakini nikasema Mungu wa mami usiniwache. Nitafanya nini? Lakini Mungu wa mami usiniwache. Huyo kijana aliweza kunitumia pesa nyumbani, mtoto akaendea hospitali. Lakini nashukuru mtoto wa mami. Tukae tukijua tu tuko na mami. Kila kitu kikupata lilia tu Mungu wa mami. Anaweza kila kitu. Mtoto wa mami nilishukuru sana, na adui wa kutafuta nyumba ya mami wapate kushindwa. Saa hii hakuna Yerusalemu ingine. Hata nikienda Uganda siku ikifika nitasema ai Mungu wa mami, mkono wa Mungu wa mami iko kila mahali. Nitalilia tu huyu Mungu wa mami. Lakini Mungu wa mami aliweza kunisaidia. Pesa ikapatikana, akapeleka mtoto hospitali na mtoto ameweza kupata nafuu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wa mami. Nashukuru sana, muendelee hivyo. Asante sana.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Namshukuru Mungu wa mami kwa siku ya leo kwa kutufikisha. Tumekutana kwa ajili ya neema ya Mungu wa mami. Maadui wa mami wapata kushindwa, washiriki washindwe, magonjwa kwa nyumba zetu zipate kushindwa. Yesu toa adui wa David na Mose wapate kushindwa. Nashukuru Mungu wa mami. Mtoto alinipigia simu, ilikuwa Monday, alikuwa mgonjwa amelazwa hospitalini na nchi ya mbali, lakini nashukuru, nimeomba simu leo asubuhi kwa mtoto wa mami akanipea, nikaongea na yeye, ameweza kupona, saa hii amerudi kwa nyumba. Nashukuru. Mahali tulipo, Mungu wa mami anatuokoa kwa mambo mengi. Na kuna ule mgonjwa aliniita wa kansa, nilikuwa najaribu kumhudumia pia, yeye amepata nafuu. Alikuwa amekata tumwa, lakini pamekauka, pameshikana. Nashukuru hiyo yote, hata kama ni wa nje, Mungu wa mami anafanya kazi yake. Alafu ningependa nikimbilie mama pia nyumbani, kuna washiriki walimsaidia.
Yende. Magonjwa riswa. Magonjwa yende. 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 Yende kabisa. Mama amini, wagonjwa wako Mungu wa mami atafanya kazi, watakuwa sawa. Mungu wa mami atafanya kazi.
Watoto mami. Bwana asifiwe tena. Mimi majina naitwa Tom, natoka UG. Nilikuwa nimekaa mbali lakini niliingia hapa nimekaa karibu miezi 2, lakini tangu niingie hapa sijai kanyaga hapa mbele.
Lakini nilikuwa nimekaa hapo naona tu roho yangu inaniambia tu enda mbele kwanza. Lakini napenda niimbe tu hii wimbo kwanza. Mungu anaweza. Ninajua atatenda, ninajua atatenda, hata ichukue muda gani. Oh, ninajua atatenda, ninajua atatenda, ila ichukue muda gani. Ninajua Yesu atatenda. Ninajua atatenda, ninajua atatenda, ila ichukue muda gani. Ninajua Yesu atatenda. Ninajua atatenda, ninajua atatenda, hata ichukue muda gani, ninajua Yesu atatenda. Ndio sasa imeona roho yangu imerudi chini, hata imefurahi sana. Ndio mamanga amekuwa hapa mbele. Mimi nilikuwa ushako. Sasa hivi niko na furaha mingi sana. Ndio alienda akarudi salama. Nafurahi sana. Mimi nilikuwa nalewa, nilikuwa nasumbua sana. Lakini tangu ilikuwa 2021 nilisema magrupu niwache. Nilikuwa mbaya sana. Mimi nilikuwa ushako, lakini nilikuwa mbaya. Lakini maombi ya mamia nifanya kazi.
Yende, yende, magonjwa yende, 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 yende. Utulivu wa rohoni umejaa moyoni, Roho wa Bwana aniletea utulivu moyoni.
Bwana Yesu asifiwe. Si amesema Mungu wa mami anaweza. Si tutapaza tu sauti tukipitia kwa maombi ya mami. Kupitia kwa maombi ya mami, mtoto wa mami ametaja hapa Mungu wa mami. Na tunajua ukitajwa hata tunakutuma mbali na unafika. Fikia yeye Mungu wa mami. Hata kama ni kwao fika huko. Maana yake wewe ni Mungu wa miujiza. Mtendee maajabu. Mahitaji yake itimie. Shetani ashindwe. Mabaya ile tamfuata ashindwe.
Anishe na wazazi wake. Yale yote yanamsumbua Mungu wa mamii, mwezeshe. Mwezeshe Mungu wa mamii. Mguze Mungu wa mamii. Tunajua tukikutaja kila wakati huo unatujibu. Mungu wa mamii tujibu. Sisi hatuna uwezo. Sisi ni watu wachafu wasiyefaa mbele yako, na utusamehe dhambi zetu. Mguze Mungu wa mamii, akifika kule anaenda, huo umemguza. Shetani ashindwe, mabaya ishindwe, kifo ishindwe, shetani ashindwe. Na kuomba machache katika jina lako na jina la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wa maisha yetu. Amen.